Kwa majina naitwa Ana Samuel Yetu. Ninamshukuru Mungu. Wakati una prophesy huku nilitaka kusema hichi kitu lakini nikawa nimesita, alafu roho ikawa inaniambia usiondoke bila kusema. Wakati nilipata information za kuja kwa dada pale kwa ajili ya kumleta hapa.
Wakati unapata taarifa za kuja wewe aje kuleta hapa ili uje kanisani hapa.
Yeah. Ili nije kanisani. Ilikuwa a lot of hindrance, yani kwamba nishindwe kufika.
Ilikuwa ni ngumu wewe kufika hapa.
Yani ilitokea, yani jana nilipata huwa mahangaiko, sio ni la moto kwa kaka hivi na hivi, lakini nilipofika hapo cha kwanza sisi tulipofika hapo kwenye hili eneo hili ambassador
Yaani ulipoingia kwenye ile eneo la ambassador.
ya cha kwanza nilimwambia Mungu, naomba unipe roho ya kutulia kanisani,
Ndio. Unaomba Mungu kwa kutulia kanisani?
kwa sababu nilikuwa na roho ya mahangaiko
Unaona wewe kama nilivyokuwa nimeona.
ya cha
Ulikuwa unakuja kanisani?
sile ulipokuwa unasema kuna mtu namuona hapa hajatulia, unakuwa na yani, I mean kuna kitu kinaweza, ningekuwa siko sawa. Cha kwanza ningekuwa nimeangalia muda, ningeondoka hata bila kumwaga Diana. Kingine ile kuhangaika hangaika tu mara hivi nakuwa sina utulivu, no concentration.
Okay.
Kwa hiyo kingine cha pili nimwambia Mungu, nimetembea katika madhabahu nyingi
Umeona Mungu umetembea katika madhabahu nyingi?
ya uchumi, fedha za kifamilia zimeisha kwa ajili ya ile tatizo. Nikamwambia Mungu, huyu mtumishi ambaye naenda kuonana naye because I didn't know him before.
Kama ukawa hujanifahamu hapo kwanza.
Yeah.
Ila ukasema Mungu, kamwambia Mungu huyu mtumishi naenda kuonana naye leo hii.
Leo akapate kunionekania niguse nami leo nikikanyaga hii ardhi hata ya mavumbi nikitoka hapa tatizo langu na Mungu limekwisha.
Pigie Yesu makofi mengi. Hapo uko unaomba sasa wewe mwenyewe kabla hujafika.
Mimi mwenyewe tulishafika.
Au ushafika? Okay.
Yeah. Kwa hiyo nikawa nimeomba nikitoka pale tatizo langu liishie hapa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo wakati sasa una prophesy, hata before prophesy, yani kila kitu ulichokuwa unakisema nilikuwa naona ni mimi, ni mimi, mpaka nasubiria uniite. Sijui kadi ya benki kuna mtu nini uchumi, everything.
Leo nilikuwa nakuongea ni wewe. Kwa hiyo unasubiri tu nikuite.
Yeah. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, nisije nikaharibu upako. Ninamwomba Mungu kwa madhabahu hii, Mungu ninayemwamini mimi, hii huduma ikakue, Mungu akuwezeshe kwa viwango vya juu.
I receive. I receive. I receive. Nyosha mkono kwake. Hebu sema kuanzia leo Mungu fanya na kwake kama alivyotamka kwa mtumishi wako na kwenye kanisa lako, akafanya kwenye maisha yake na kwa watoto wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la